Asante sana, karibu sana mtazamaji wa TV ya Mtume Asfat ambayo inapatikana kwenye channel YouTube. Inapatikana YouTube. Tunakukaribisha sana mtumishi wa Mungu kuitazama channel hii. Mimi kwa majina ninaitwa Asheri Simon Mgole, ni mwinjilisti na ni mwenyekiti wa fellowship ya NLC pale Igawa, wilaya ya Mbarali. Ninachokuomba mpendwa mtazamaji wa channel hii, usiache kusubscribe. Asante sana.
Wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Halo, halo, halo. Ndugu wapendwa watazamaji wa YouTube, tunawakaribisha katika chaneli ya Mtumishi Asfat. Ukitaka kumpata, tafuta Mtume Asfat TV, like, comment na kusubscribe. Mungu atakubariki kupitia hilo. Amina.
Ndugu mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha ungane pamoja nasi kutazama habari mbalimbali kupitia YouTube ya mtumishi ambayo inapatikana kwa jina la mtumishi wa Mungu Mtume Asfat TV. Mungu akubariki sana unapoendelea kututazama na kufuatilia. Tumeona watu wengi ambao wameendelea kufuatilia TV hii wamepokea uponyaji. Wale waliokuwa wamekata tamaa tumeona wameuishwa. Na wao hali kadhalika tunaamini kabisa ya kwamba utakapokuwa unaendelea kufuatilia na kufuatilia na kufuatilia TV hii, Mungu hatakuacha kama ulivyo. Bwana Mungu akubariki sana kwa ajili ya kutoa muda wako mwingi kutazama YouTube hii. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakubariki, ninakubariki utokapo, ninakubariki uingiapo. Amen.
Mungu uliye hai, mtakatifu, Bwana wa majeshi, tunalitukuza mno jina lako saa nyingine tena tunapoenda Bwana kusikia neno lako. Tunakuhitaji wewe Bwana wa majeshi peke yako, husika Bwana kutufundisha tunapokwenda kuvuka. Tunahitaji msaada wako, hatuwezi pasipo wewe Bwana wa majeshi. Ni sana dakika chache tu Mungu vimebaki, tunahitaji utuvushe sawa sawa na neno lako ulilokusudia. Tunashukuru mno Mungu kwa rehema zako katika jina la Yesu. Nami kama mtumwa wako nitume kama chombo katika jina la Yesu. Kila ufalme ulio kinyume na ibada hii na safari za watu wanapokwenda kuvuka na maono ya watu wanapokwenda kuvuka na Bwana yale wanayoyaona wanapokwenda kuvuka na wanayotamani kuyaacha, wanapotamani kuyaacha, adui bado na wasukumia na kuwavalisha. Kristo Yesu aliye hai, na vua na kuondoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikiomba na kuachilia mikononi mwako Mungu, shughulika na wanaoshughulika nasi kwa jina la Yesu, amen. Haleluya, haleluya. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, mahali popote unaponitazama na kunisikiliza, ni siku ya kuvuka. Tuna somo letu ambalo lina kichwa kinachosema jinsi ya kutembea na nguvu za Bwana ili ujibiwe maombi yako. Jinsi ya kutembea na nguvu za Bwana ili ujibiwe maombi yako. Kama unaweza ukaandika vingine, jinsi ya kuomba ili ujibiwe. Maana naposema kutembea unaweza usinielewe. Kutembea ni jinsi ya kufanya. Haleluya, haleluya. Ukiona umeshindwa kufanya jambo, ina maana nguvu zilikuwa kidogo au maarifa yalikuwa kidogo. Ukiona jambo limekushinda, ujue kwamba jambo hilo limekushinda, ulikuwa na nguvu kidogo, au ulikuwa umekata tamaa, au ulikuwa na hofu, au ulikuwa hauna uhakika na kitu unachotaka kufanya. Kwa hiyo unapoona kinakushinda, sasa acha nikiachie tu, unaacha kwa sababu ulikuwa hauna nguvu.
Watu wengi wameshindwa kwa sababu ya kuwa na nguvu kidogo. Sasa nataka nikufundishe jinsi ya kuomba. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao wanaomba tofauti sawasawa na Bwana alivyoagiza kuomba. Sasa matokeo yake watu wengi maombi yao yamekuwa ni kuomba vitu ambavyo Mungu inatakiwa ampe baada ya kufanya kitu ndipo apewe kitu, lakini anakimbia kuomba kitu moja kwa moja badala ya kuomba kitu kitakachosababisha kupata kitu. Haleluya! Unapovuka naomba unielewe, usiombe kitu ambacho unajua hiki kitu ni lazima ufanye kitu fulani. Yaani kuna watu wanaomba mahindi yaliyoko kwenye debe, lakini haombi shamba, haombi mbegu, haombi maarifa, haombi kitu ambacho kitasababisha apate mahindi, anaomba mahindi moja kwa moja. Haleluya! Nataka nikwambie, ukitaka kitu fulani kwa mtu atakwambia fanya hiki kitu ili ndipo nikupe kitu fulani. Haleluya! Kwa Mungu kuna utaratibu wake, sio kuomba tu magari, sio kuomba tu nyumba, sio kuomba tu. Yaani unapoomba kitu kwa Mungu, Mungu nifanye nini ili nipate hiki kitu? Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nikwambie ombi la kwanza yatakao kusaidia unapovuka mwaka. Ombi la kwanza, usiombe tu vitu. Ombi la kwanza litakalo kusaidia katika maisha yako unapokwenda kuvuka, jambo la kwanza, omba hekima kwanza. Haleluya! Omba hekima kwanza, kwa sababu katika hekima kuna uzima, katika hekima kuna watu, katika hekima kuna vitu utakavyopata navyo, katika hekima, hekima itakukutanisha na watu, hekima itakufundisha kuwatunza watu watakaokusaidia kukuvusha. Omba hekima, itakusaidia. Haleluya! Wafalme wa Kwanza 3 mstari ule wa 9 hadi wa 13. Wafalme wa Kwanza 3:9 hadi ule wa 13. Haleluya. Wafalme wa Kwanza 3 saidie ili kuvuka, utanielewa tu. Tuna dakika chache sana, pamoja na kwamba unaziona nyingi. Wafalme wa Kwanza 3, tutasoma ule mstari wa 9 hadi wa 13. Sema machoni pa Bwana na ya yule Sulemani ameomba neno hili, Mungu akamwambia kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za kujua hukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapatakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa katika kuomba kwako, tunapokwenda kumkabidhi Bwana vitu vyote, omba hekima kwa Mungu. Akikupa hekima na adili. Adili, tunaposema adili ni akili ya juu sana ambayo, yani mtu mwenye adili ni mtu ambaye hapokei rushwa, hawezi kushawishika, hawezi kujiinua, hawezi kusema mimi mimi. Ikiwa kuna mahala anasema sisi, kwa sababu anajua jambo akilifanya sio yeye, yupo aliyewezesha. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo basi omba hekima. Hata kama umepata kazi umeingia ofisini, Mungu naomba hekima nijue jinsi ya kukaa na watu hawa ambao umenipa hapa. Katika kukaa nao vizuri nitaweza kushinda, nitajipatia mali, nitajipatia watu, nitajipatia fedha, nitatunza na wokovu nilio nao, kwa sababu Usipoomba hekima, saa nyingine Mungu anaweza akakupa pesa afu ikawa jaribu kwako. Haleluya. Kwa kinachotakiwa utakuombe hekima. Hilo ni jambo la kwanza. Ukisoma kitabu kingine, ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili 2 ile mstari wa 9, utamkuta mtumishi wa Mungu Elisha na Eliya. Alipokuwa anaishi naye, alikuwa Eliya ni wa miujiza, ishara na maajabu, na alikuwa akifanya mambo ambayo watu wengine walishindwa. Nataka nikwambie, unapokwenda kuvuka vitu vya kuomba, huyu akamwambia nataka kufa sasa, nataka uombe lolote unalotaka, yani lolote, kama ni magari omba, kama ni nyumba omba, kama ni mashamba omba. Lakini Elisha akapiga hesabu, hapa niombe nguvu za Mungu. Akasema naomba roho yako maradufu, kwa sababu nataka kuondoka, naomba roho yako, yani roho ya utumishi wako, roho ile tuliyokuwa tunatenda nayo kazi ndiyo ninayotaka. Najua katika hiyo nitapata utajiri, najua katika hiyo nitapata vitu vingi, nitapata kumtukuza Mungu, lakini sio kuomba maombi. Yaani nimesema mfano, kuna maombi ya sasa hivi mtu anaenda amefunga, lakini katika kufunga kwake Biblia inasema mnapofunga ombeni kufungua vifungo vya uovu. Unapofungua vifungo vya uovu kwa vya watu walioonewa, kuwatunza watu walioshindwa, kuwatunza na kuwalisha watu wa nyumbani mwako. Kuna mtu anafunga na kuomba, nataka unapovuka huu mwaka usije ukavuka tena na takataka za jana. Kama ulikuwa uongee na ndugu yako, anza kuongea naye. Hiyo ndio hekima. Ulikuwa uongee na ndugu yako, utakapoingia kuomba anza kuongea naye, na hao ndugu zako wakabidhi kwenye madhabahu, na hizo kazi zako uzikabidhi kwenye madhabahu. Hauwezi pasipo Mungu. Kwa hiyo unapovuka, tazama sana vitu vya kuvuka navyo. Kuna vitu lazima uviache. Yaani unapotaka kuvuka kuna baadhi ya vitu lazima uviache. Yaani hasira uiache ng'ambo. Watu uliokuwa umewatunza wanaokutafuta kwa mawazo yako, kwa akili zako, viache ng'ambo. Haleluya. Na jambo hili kuwa makini sana. Usipokuwa na hekima unaweza ukaingia hapa, mwingine ni mgeni tu, ni mgeni tu hapa na Asfat, nitoe mfano mimi, au ni mgeni pale na mama Sakawanga pale, amefika tu, anamwambia yule mama kuwaga makini naye, yule kuwa makini naye, lakini hajui kama Mungu ameweka kitu kwake, kwa sababu hakumuuliza Mungu na anakubali. Tunataka nikwambie, unapokwenda kuvuka kuna vitu umepita 2023 hii, kuna watu umewachana nao kwa sababu ilikuwa ndio wakuvushe, kwa sababu ulisikia maneno ya watu, na kwa sababu na wewe huna Mungu, hata huna muda wa kukaa mahali pasiri pa kuzungumza na Bwana, haukusikia sauti. Hao watu umekaa nao mbali, hata katika kusalimiana kwako nao. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata yaani nakwambia salamu sasa, kuna watu hapa hawajawahi salimiana na mtu hapa, ila wanasali kanisa moja kama hivi. Yaani salamu zake, Bwana Yesu asifiwe. Hata kimsogelea anaangalia pembeni kidogo. Huyo ndiye aliyebeba fursa yako. Nataka nikwambie kuwa makini na watu. Kuna mwingine leo hana faida, lakini kesho ndiye atakayekusaidia. Kuna mwingine leo wekaga naye, wewe tunza tu, tunza tu. Kesho utashangaa ndiye anayekununulia nguo, ndiye anayekubeba kwenye gari na kupeleka hospitali, ndiye ambaye huyu unapiga simu usiku bila wasiwasi, bila mashaka, kwa sababu umemtunza muda mrefu. Kuna sadaka umeitoa kutunza huo muda. Haleluya. Nilikuwa natoa mfano leo mchana, nilipopigiwa simu na mwalimu kwamba hapo mlangoni tutapitaje? Tutapitaje kesho, magari yatapitaje? Nikamwambia tutapita tu. Akaniuliza tutapitaje? Niliona shimo hapo Asfat, nikasema tutapita tu. Leo ni Jumapili, nataka nifanye. Nikasema hapana, Bwana ametupa kibali. Leo ni Jumapili, vijana wangu wapo. Wale vijana nina uhakika nimekaa nao, wako hivi, wanajifunza kufanya nini, nimewafundisha kazi hadi wamefikia hatua ambapo mimi najivunia. Lakini kuna wakati nilikuwa na watunza tu, yani na watunza tu, najua hapa iko faida mbele. Ndio maana hata mchana nikasema naomba fanyeni juu chini, nataka kifusi hapa mlangoni, juu chini. Wameenda kule, wamegonga ofisi zile za Wachina kule wanakochimba, Mtumishi kule wameenda kule, wameenda wamegonga geti, tunataka kifusi. Mzee amesema pale kesho pana harusi kama 20 na kwa hiyo amesema lazima kifusi. Mchina ametoka. Mchina ametoka. Unasemaje? Nataka kifusi. Leo sio siku ya kazi. Nataka kifusi, mzee amesema. Nina uhakika watu wengine tunza tu. Wewe tunza tu. Tunza tu. Tunza tu, wewe mtoto wako atakuvusha. Wewe tunza tu, nakwambia tunza tu. Hilo ni jambo ambalo limewashinda watu wengi. Kuna watu walitunza tu, jana walikuwa unamlea tu kama huyu atakuwaje atakuwaje. Kuna vijana wangu pale wengine sasa hivi wana magari ya kwao, lakini wanapiga simu usiku anakuja dakika hiyo hiyo. Hata sasa hivi amesema nataka magari mawili hapo, yanajipanga tuko hapa, yatajipanga hapo. Vijana nilikuwa nawatunza tu, wengine nenda kuwachukua kwa wazazi wao, natunza tu, wamekuwa madereva, wana magari ya kwao. Nikisema kwa umalini nataka gunia mbili, zinakuja. Haleluya! Tunza tu, jifunze. Unapovuka acha kutunza watu. Nataka nikwambie, unaombaga vibaya, unakosa majibu kwa sababu unaomba vibaya. Haleluya! Jifunze kuomba. Nimekwambia mambo mawili: omba hekima, omba nguvu za Mungu. Ukiwa na nguvu za Mungu utamshinda adui. Ukiwa na nguvu za Mungu utakuwa na neno. Ukiwa na neno ni kwamba utakapopita mahali pagumu, liko neno kwenye Biblia. Utakapopita mahali penye raha, lipo neno kwenye Biblia. Utakapopita neno mahali penye mawimbi, lipo neno kwenye Biblia. Utakapopita mahali ambapo unakutana na magonjwa, utamkuta Ayubu. Utakapokutana na utajiri, utamkuta Sulemani. Utakapokutana kwenye utajiri na kwenye mambo ya dunia, utamkuta Mhubiri. Utakapopita mahali pagumu katika utumishi wako, utamkuta mtumishi wa Mungu Mtume Paulo kwenye Biblia. Utakapopita mahali ambapo unakutana na mawimbi, utamkuta mtumishi wa Mungu huyu kwenye Biblia. Imeandikwa. Kwa nikipita mahali napita na neno imeandikwa. Na ushuhudia, siku moja niliwahi pita, nilipanda mgari tako wa kutoka Kongo naenda Dar es Salaam. Nilipopanda pale nilikuta watu wako kama uchi. Nikakaa kwenye gari. Nilipokaa kule kwenye gari nisema, Mungu, kwa neno lako nitafika Dar es Salaam. Nikakaa. Tunafika Iringa, niko mle wana laptop zao, yani wako nusu nusu uchi, watu wa Zambia, wa Kongo huko mnawaelewa. Lakini nikasema nitaishi kwa neno la Mungu mpaka nafika Dar es Salaam. Haina haja ya kujitambulisha. Nikakaa tu, wakinipa zawadi naweka pembeni, wakinipa nini juisi naweka pembeni. Nilipofika Dar es Salaam nikasema, Mungu ninakushukuru. Ninaposhuka wakasema, wewe ni mtu wa Mungu wewe. Yaani wao wenye mimi sijasema wewe ni mtu wa Mungu wewe. Nini kilichonisaidia ni neno. Haleluya. Haleluya. Nataka nikwambie kitu kitakachokuvusha. Ombi la tatu, omba usiingie majaribuni katika kuomba kwako. Hata tunapoenda huko kazini, mwaka huu mzima naomba Mungu nisiingie majaribuni. Mwaka huu Mungu naomba, kunaposema adili ni akili, ni akili ya ndani sana. Hautashawishika na mtu akikuja na pesa zake, hautashawishika hata kama mtu anakuja na vitu vyake, vishawishi vya namna yote, kwa maana una adili, ni akili ya ndani sana. Kwa Kiswahili kingine nasema hekima, Kiswahili kingine nasema adili ni akili ya ndani sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa watu wengine wamekosa, ndio hata kwenye soko unalofanya sio kwamba unaomba kwamba naomba Mungu, naomba hela, naomba hela, naomba watu waaminifu. Haleluya. Hao watu waaminifu watakufikisha mahali unapovuka. Basi unapovuka ukumbuke haya mambo, ukumbuke haya mambo ya kufanya. Nimekwambia omba akili, omba hekima. Nikienda kuhubiri nataka malipo, sio malipo yani, sio kwamba niseme toa sadaka zile nizikusanye niweke mfukoni. Yaani kwenye kazi yako ni muone Bwana, sio kwamba nataka, yani nafanya kazi yako, kwenye kazi yako nisikie huko watu wanasema na niingize kwenye akaunti ipi, niingize kwenye akaunti ipi, huko niliko. Haleluya, haleluya. Tumeenda kuhubiri, tumemaliza, tuliokuwa nao nafikiri wanashuhudia. Nilipofika hapa, bahasha ambayo tumekusanya sadaka kule, nikawapa yote.
Nikasema nichukue mtu. Mimi malipo yangu yanaanzia Jumatatu. Yupo mzee atakayenilipa. Nichukueni tu vijana. Na tunagawana tunachokipata, kama ni 5,000 5, 10,000 10,000, mugawane tu. Wewe unajua hata kijana wangu wa media alikuwepo siku zote, watu naoona wote tulikuwa nao, na wote waimbaji hapa tulikuwa nao. Haleluya! Nikawa nimewapa. Ninategemea kwamba katika biashara Mungu nalipa. Yaani nimelipwa maradufu mpaka sasa. Nakwambia hivi, unavyoniona sijaumia kitu chochote, lakini injili tumepeleka na watu wameokolewa na watu wamepona. Haya ndiyo maombi ya watu wazima. Sio neno naomba nasema Mungu si unapiga wewe, fanya kitu Mungu amesema ufanye, alafu atakubariki. Haya ndiyo maombi ya watu wazima. Haleluya. Ndio, najua Mungu anaposababisha hizi baraka, kuna watu ambao walitoa sadaka zao, Bwana anashughulika nao. Hawezi akanilipa mimi tu, najua anawalipa na wao. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie, Bwana mahali pengine anasema hivi, toa zaka kamili. Hiyo ni Malaki 3 mstari wa 9 mpaka wa 10. Toa zaka kamili ili upate kumwona Bwana. Hilo ni maombi. Maombi mengine ni Ebrania 4 mstari wa 16. Omba neema ya Bwana. Tunapokwenda kumkabidhi Bwana siku ya leo, tunapokwenda kukabidhiana, omba neema. Omba neema, kitabu cha Ebrania 4 mstari wa 16. Haleluya. Haleluya. Nataka nikufundishe maombi yenye kusaidia. Ninapokuambia omba neema, Biblia inasema hivi, na tukikaribia kiti cha rehema ili tupate neema ya kutusaidia wakati wa matatizo. Kwa hiyo unaweza ukavuka lakini huna neema. Ukiwa hauna neema, hata ukipata mtu, haujamaliza biashara imekufa, haujamaliza mjadala umevurugika, kwa sababu hauna neema. Na kwa sababu hauna neema, mambo yako yatakuwa yanaishia njiani njiani. Kwa hiyo kinachotakiwa ni neema ya Bwana ili uwe nayo. Unapovuka vuka na neema. Unapokwenda kwenye kazi uwe na neema. Unapoenda kwenye ukoo wako uwe na neema. Hata unaweza ukaomba neema ya ukoo wako, neema ikae kwenye ukoo. Kuna koo zingine hazina neema, yaani ni laana tu. Tunasema familia hiyo, ukoo, yaani neema haipo. Neema kazi yake ni kuhakikisha unamaliza jambo ulilolianzisha, yaani unajaa neema kama akina Stefano, kama akina Elia, kama wakina Stefano, wakina Petro na kina Yohana walipokuwa gerezani, neema ya Bwana ilikuwa inawashukia, wanafanya mambo ya ajabu kwa sababu ya neema. Haleluya. So omba maombi ya omba neema iwe juu yako. Haleluya. Usivuke bila neema. Usivuke bila neema. Neema ikikaa ofisini kwako, hata kama jambo lolote lipo, neema ikikukalia, watu hata wakija na vitu vya namna yoyote, neema ya Bwana na wema wa Bwana ukikuzunguka, maadui watapigana na sadaka zako kule tulikotoka. Wanapokuja nakuta Mungu amekuzingira. Hata magonjwa hayawezi kukupata kwa sababu umezungukwa. Haleluya, haleluya. Ndio nataka nikwambie, nikusaidie mambo ya kukuvusha. Kuna watu wamekosa neema, hata akipata mchumba siku 3, 4, 5 uchumba umekufa. Amepata mchumba asubuhi, jioni watu 9, 10, 20 wanajua. Yaani amejaribisha tu mtu wa watu kumwambia, bwana, unajua wewe ninaweza nikakuoa au nani. Yaani hawajafanya hata mipango yoyote. Ametangaza mimi fulani amenitafuta, fulani amenitafuta. Kwa sababu ya kusema sema hayo, hauna neema. Neema ya Bwana inakufunika, neema ya Bwana inakutunza, na hiyo neema pia inakukutanisha na watu walio sahihi. Neema. Haleluya. Kuna watu uchumba umeharibika, si uchumba tu, yaani mambo mengi, hata mipango ya kifedha ikiharibika ni uchumba pia nao umekufa. Kuna watu ulikuwa nao 20, 30, kwa siku simu zinapigwa zinapigwa, lakini sasa unakaa masaa mawili simu haijapigwa. Simu unaweka tunasubiri imalize chaji tena ukachaji, imalize chaji tena ukachaji. Simu inatakiwa inapata moto kwa ajili ya kupokea simu za watu za mipango, kwa sababu neema ipo. Ukikosa neema, kwa hiyo nataka nikwambie, onaga kwamba hapa sina Njiani akaanzisha biashara, amalizia, anawaza tena kuanzisha duka la vitenge, ila vitenge hajamaliza, anawaza kuanzisha.